Na naye hapa hapa. 4:43, ongeza bando na tupo kwenye kampeni ya Namthamini. Bahati nzuri sana niombe radhi, nilisema tungekuwa na Nia Mkwanda, huyu ni mshonaji wa magauni ya harusi na mbunifu, lakini amepatwa na dharura, imekuwa nje ya uwezo wake. Ametutumia ujumbe hapa kwamba ametuomba radhi sana, tutakuwa naye kesho, tutaungana na yeye kesho kwa sababu naye ni mmoja kati ya wadau ambao wanaguswa na mtoto wa kike, na tunapozungumza hedhi, unajua kila mtoto wa kike ana experience yake. Kwangu mimi sio shida, ila kuna wenzangu jamani, hivi unajua mpaka wanapelekwa hospitali na wanatundukiwa na drip. Kwa hiyo kila mtu ana experience ya kwake. Kuna nchi fulani bwana rubani mmoja alipigwa fine na ilitakiwa akafungwe jela kwa kuto kuwapa likizo ya hedhi wadada ambao wanafanya kazi kwenye shirika la ndege fulani hivi. Rubani alibana na akaisoma namba. Sasa huwezi kujua experience za hao watu wa nchi hizo, hatuwezi tukazilinganisha na za kwetu hapa Tanzania, lakini nataka nikuhakikishie swala la hedhi ni swala mtambuka. Yaani kila mtu ana namna yake. Kwa hivyo kwa ujumla changamoto ni kubwa, hasa kwa mabinti zetu walio katika maeneo ya ndani ndani huko vijijini. Na sisi kama washika bendera wa kampeni hii ya Namthamini, ili kuchangishana na wadau kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata kitaulo cha kumsitiri wakati wa hedhi, huwa tunazunguka na kutembelea huko. Sasa experience tunayoipata, kwa bahati nzuri niko na camera operator wa EATV and Radio, rafiki yangu my brother Ombeni Mbwambo, baba wa mabinti watatu, shughuli anayo.
Shughuli nayo kweli kweli.
Shughuli unayo Ombeni.
Namshukuru Mungu sana.
Hebu kwanza kabla hatujaingia kutazama Tanzania na ile mikoa ambayo tumefanikiwa kuingia vijijini huko, hali ikoje? Hebu niambie kwanza experience yako wewe wakati watoto wako wanaingia kwenye hedhi.
Unajua kwanza nimshukuru Mungu kwamba na watoto watatu wa kike na mmoja wa kiume. Lakini huyu mmoja bado kadogo, miaka 8.
Kana miaka mingapi? Bado mdogo.
Bado kadogo.
Ila miaka 3 baadaye tarajia baba, maana siku hizi mambo yamebadilika.
Au sio?
Lakini kwa hawa wawili unayo experience.
Na sana sana sana.
Wawili wa kwanza ilikuwa ni miaka mingapi alipata hedhi yake kwa mara ya kwanza?
Sikumbuki kweli, sikumbuki.
Ukumbuki?
Lakini mkubwa yuko chuo.
Mkubwa mkubwa ana miaka mingapi sasa hivi? Huyo mdada kabisa, karibu naitwa shangazi nikapokee mahari.
No, kabisa.
Wow, na anayefuata naye pia yuko chuo.
Naye pia yuko chuo mkubwa. Yuko Dodoma, yuko Dodoma, yuko Dodoma.
Wow, good. Kaka yao
Kakao yuko Arusha mkubwa na ndishi.
naye mkubwa. Kwa hiyo tunakuwa kaka baby ndo last born.
Ndo kamwisho.
Wow, lakini una experience ya kutosha, haikuumizi kichwa kama ilivyokuwa kwa yule wa kwanza.
Amna. Unajua uzuri kwamba watoto wangu ni rafiki zangu. Ni jambo la kwanza.
Oh.
Yaani watoto
Siku hizi jamani mnanitia hamasa. Unajua kila baba anasema watoto zake ni marafiki zake. Mambo yamebadilika tofauti na zamani.
yani sio kama si zamani, baba dogo
Simba, yani baba akiingia ndani watoto wana nini, wanakimbilia kama utafikiria paka na panya.
wanakimbia kwanza. Ukitoka shule unaulizwa ng'ombe, tumezoea vijijini huko, ng'ombe ameshiba, ng'ombe amekunywa maji, ndio maswali unaulizwa hapo hapo.
Na mdingi.
Umetoka shule kwanza ndio unaulizwa ng'ombe ana majani, ameshiba, sijui nini, maswali kama haya. Lakini siku hizi watoto marafiki, mambo mambo hivi yani safi.
Hi daddy, I love you daddy. Kiss kiss, hugs. Tupe experience yako.
Huyu mkubwa anaitwa Jacqueline, yeye sikukaa naye sana kwa sababu kazi, yani nilikuwa mimi wakati nafanya kazi za kuinda, kwa ilikuwa porini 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 sana Lakini nakumbuka siku moja mamake ndo akaniambia, binti yako ameshakuwa mkubwa.
Oh, wow.
Nikamwambia kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi?
Hiyo kauli kwa hujaielewa.
Sasa alivyoniambia tu nikaelewa. Sasa ushaambiwa pia, nikasema okay, sawa, sasa inatakiwa ukae naye wewe uongee naye kila kitu vizuri.
Okay.
Akaniambia nimeshaongea naye kila kitu vizuri. Nikamwambia sawa. Sasa kilichokuja mimi kugundua ni aibu sasa. Unajua ile kucheza cheza mbele yangu vile vikaanza kupungua vile sasa.
Ukaanza kumisi mtoto wako.
Nikiingia akienda bafuni kuoga anakuja amejificha ficha nini, najua tayari ameshakuwa mkubwa basi. Kashaambiwa na mama yake basi. Kwa hiyo sasa hata nilikuwa nikiambiwa kwamba mtoto anataka hichi na hichi, haina shida.
Kwako wewe kwamba kwa budget ukawa ulikuwa unatenga budget mpaka ushtuliwe.
Kabisa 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 kabisa, yani kabisa. Kwanza mimi hata mke wangu akiniambia hivyo nasikia fahari. Baba fulani, naomba niletee hivi na hivi na hivi na hivi. Pisi tu unachukua unapeleka. Ni kitu cha kawaida tu yani.
Wow. Wow.
Sio kama ni tatizo au nini. Na bahati nzuri sana labda mke wangu pia ni rafiki.
Mke wako ni rafiki yako.
Unaelewa? Kwa hiyo na vitu kama hivi yani sio aibu. Hiyo kuna dada wengine mpaka sasa hivi kwa waume zao ni aibu.
Ndio. Tunafundwa, tunaambiwa yani ukishakuwa kwenye hali kama hii, mume wako hatakiwi kujua. Yani hatakiwi kujua kabisa, ni ficha.
Unaona ujinga. Yaani ni ujinga ambao haupo. Yaani ni ujinga wa kupitiliza.
Kwa nini unasema ujinga?
Yaani ujinga ambao haupo. Utafichaje kitu ambacho ni bila hivyo mimi nisingezaliwa.
Ndio, hedhi ni fahari.
Yaani wewe fikiria unakuwa na mtoto labda au dada yako anakuambia, unaambiwa upata story kwamba huyu yeye hapati hedhi. Wewe utajisikiaje?
Au utasema dume mwenzio sasa.
Sasa huyu dadangu ana shida gani? Mke wangu ana shida gani?
Ndio, mtaanza kuhangaika mahospitalini huko ili binti aingie hedhi.
Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu cha fahari. Yaani ukisikia hivyo ni fahari kwako.
Ndo inatufanya kuitwa mama. Ndio, yani ukisikia mwanamke ndo uko hapo kwenye kupata hedhi.
Sasa ndo hapo sasa.
Naam.
Ndo hapo sasa. Yaani kwanza mimi nasema kwamba watu ambao wanawadharau au wanawatenga au dada ambao wanaingia kwenye hedhi, yaani kitu cha ajabu sana.
Imani potofu. Hebu tupe experience ya mikoani huko ulikotembelea, maana tunakuaga na wewe bega kwa bega. Tupe experience yako.
Nimetembelea mikoa mingi kusema kweli. Nimetembelea mikoa mingi sana kwa kugawa hizi taulo. Nimetembelea mikoa mingi, lakini kuna Lindi. Lindi nakumbuka. Tulikwenda Lindi siku moja tukagawa taulo kwenye shule moja ya sekondari hapa katikati ya Lindi na Mtwara, sikumbuki jina. Lakini niliumia sana rohoni kwa sababu kuna dada mmoja alipewa zile taulo. Akasema mimi siwezi kuzipeleka nyumbani. Naomba zibaki shuleni.
Kwa nini?
Kwa nini upeleki? Mama na dada yangu watazichukua, watazitumia wao, watanyima mimi.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo bora zibaki shuleni niwe nazitumia nikiwa kwenye hali hiyo nachukua moja naenda nayo nyumbani.
Ndio.
Lakini nikisema niende nazo zote hizi, familia nzima itazitumia. Kwa hiyo mtakuwa hamjanisaidia mimi, mtakuwa mmesaidia dada na unaona?
Wow. Jamani.
Nikamuuliza kwa nini, kwani wao hawawezi kununua? Anasema hawawezi kununua.
Sababu?
Sababu nini? Hawana hela, hawana kipato cha kununua. Zinauzwa ghali, bei kubwa.
2000 ambayo mwingine anaiona 2000 tu.
2000, 2000 tu, 2000 tu kweli inakuwa tatizo. Basi tukajadili, nakumbuka tulikuwa watu wengi, tukajadili pale, basi ikasadiki kwamba zote zikae kwa mwalimu. Alafu watoto wote wanapokuwa shida hiyo, aende achukue hata mbili, aende nayo nyumbani.
Ndio.
Moja anaficha, kama itatokea chochote anabadilisha, kesho akija shuleni anachukua nyingine. Unaona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa.
Unajua ndio maana tunasema hata hii tulioiweka hii 6,000 ni kwa kuanzia, msikilizaji aelewe. Mimi asante Ombeni umetoa hiyo picha kwa sababu tunasema ni kuanzia 6,000. Kwa mjini hapa 6,000, kwa mwingine inaweza ikawa sio issue. Umeelewa? Lakini sasa wewe umempa picha kwamba huko ndani huko, yani 2,000 tu, na ndio maana inagombaniwa sana, inapambaniwa sasa hivi hata wabunge, hata kwenye hii bajeti iliyopitishwa juzi hii ambao wabunge wiki wanaanza kuchangia bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha, kuna wadau wanaharakati wa masuala ya wanawake wakajaribu na wenyewe kucomplain, wakasema hivi kwa nini haijazungumzwa kabisa?
Kabisa. 2000 shida.
Tumeona vijana wa bodaboda wamepunguziwa fine. Hivi kwa nini hawakusema kwamba hivi vitaulo vya kike hivi vitolewe kabisa, ushuru wake viingizwe bure ili mashuleni zipatikane bure tu?
Unajua tatizo kubwa ni nini? Sio kupatikana bure. Tatizo kubwa mimi nalofikiri sana sana pia serikali iangalie. Ukumbuke zilishatolewa kodi hizi kitu.
Ndio.
Na hazikushuka bei. Unajua kwa nini hazikushuka bei?
Nembo niambie.
Hazikushuka bei kwa sababu ya usafiri. Hazikushuka bei kwa sababu ya kusafiri, usafirishaji. Kwa mfano pedi inatengenezwa Dar es Salaam.
Ndio.
Zile olo hizo, sorry, itabidi nilipe sasa. Itabidi nilipe. Unaona? Taulo
Na PC Sophie anakusikiliza vizuri, anafuatilia.
atakuwa yuko kwenye kikao, yuko busy.
We thubutu. Thubutu, unamjua, unamsikia. Na hivi tushazindua kampeni rasmi tunashirikiana na Planet Matata.
Unaona?
Ukizungumza pedi tu.
Unaona?
Anasikiliza
Zile taulo zinasafirishwa na magari binafsi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ngoja nikupe siri sasa.
Sawa.
Mimi nishafanyaga kautafiti kangu kadogo tu. Kuna wakati fulani nilienda kwenye haya mambo ya pedis na nini na nini. Jinsi wanawake wanavyozitumia inakuaje na unajua kuna watu wanatumia mpaka mavi ya ng'ombe dadangu.
Yani hiyo experience mimi kwa bahati nzuri, bahati zote ni nzuri na kila jambo lina sababu yake. Wakati ule wa kampeni ile, si unajua nilikuwepo nikatoka, afu nimerudi tena mwaka jana mwezi wa 6. Kwa wakati ule mnazurura nini, mimi nilikuwa nafuatilia tu kwenye TV, sikuwa sehemu ya hiyo kwa sababu nilikuwa nimetoka.
Lakini nataka nikuhakikishie hicho kisa nilikisikia. Si nilikuwa ni Manyara.
Manyara. Yaani unajua hivi watu wanachukulia kirahisi sana. Serikali sijui inachukulia. Lakini unajua kwa sababu gani haiwezi kushuka bei? Turudi nyuma. Usafirishaji. Watu wanachokifanya, wafanya biashara hawachukui hizi pedi kama mzigo kupeleka Morogoro, kupeleka Iringa, kupeleka wapi.
Hawachukuli kama huduma.
Wanachokifanya sasa wao, anachukua Dar es Salaam kwa bei nzuri ya kawaida, sio? Alafu kwa sababu ni huwezi kubeba, yani habebi mzigo mkubwa.
Ndio.
Anabeba mzigo, kwa hiyo anatafuta gari ya koka inaenda labda Morogoro. Kwa hiyo anaomba nafasi kwenye ile gari ya koka. Kwa pale anapigwa bei, bana mzigo kiasi fulani. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo zinapelekwa kwenye mzigo wa koka, sijui mzigo wa gari la koka kwa mfano, alafu zenyewe zinawekwa juu.
Naipata picha, naipata picha.
Au jamaa anapeleka labda magazeti.
Gari la magazeti labda Nipashe.
Basi naye anaomba pedi tu bwana, pedi tu niwekee bwana, nitakutoa. Unaona? Kwa hakuna mtu anayezipeleka kama mzigo.
Oh.
Kwa mfano fikiria, kwa nini Panadol inauzwa shilingi 200 Dar es Salaam, kwa nini inauzwa 200 Kigoma, kwa nini inauzwa hiyo hiyo, kwa nini inauzwa hivyo?
Bei hiyo hiyo. Kwa nini?
Kwa sababu MSD wana magari ya kupeleka kule, hayana gharama.
Ah.
Ndio maana unaona,
Sasa now I get your point.
umeelewa?
Naipata.
Ndio maana bia inauzwa 2000 Dar es Salaam, inauzwa 2000 Kasulu, inauzwa Kipili 2000. Kwa nini? Una magari yanapeleka huo mzigo huko.
Ooh. Kwa hiyo unashaurije?
Sasa mimi nafikiria kitu kimoja, kama serikali, kama tusaidie, serikali tusaidie, kwa sababu hili sio tatizo.
Ehe. Ndio.
Yani sioni kama ni tatizo kwamba serikali kwa nini isisaidie. Kwa mfano magari ya MSD ya kupeleka madawa, si yanaenda huko sijui wapi sijui wapi.
Ndio.
Kwa nini asichukue na hizo pedi zikapelekwa huko
Ndio wanabeba umo umo.
bure?
Oh, wazo zuri.
Wawe na store, pawe na store labda Morogoro, Korogwe, sijui wapi wapi za madawa.
Ndio.
Hizi pedi zipelekwe kama madawa.
Ndio.
Zikifika kule, zikishushwa, zinashushwa labda bei ni ile ile.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ehe, ndio.
Haipandi bei.
Aise, wazo zuri.
Si unaona?
Yaani umenifungua kitu. Yaani kuna kitu kimefanya tap, yaani umenifungua, umenipa picha, alafu natamani kama utashi wa kisiasa ungeingia kwenye hili.
Sasa tatizo mimi sio mwanasiasa sasa.
Utashi wa kisiasa kwa maana kwamba hawa wanaosikia ujumbe tutaupeleka.
Wanasiasa wanajua, wanaelewa hivi vitu.
Hizi wanaelewa. Sasa so umeona sasa, ndio maana nikasema utashi wa kisiasa, yani ile dhamiri ya dhati. Yani tufanye kama kampeni, tunafanya kampeni ya mazingira, umeelewa eh?
Iwe hivyo.
Tunavyofanya sijui kampeni ya masuala ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, yani na yenyewe tungelichukulia kama kampeni kwa ajili ya kuokoa mabinti zetu.
Sawa sawa. Yaani mimi sidhani kama pedi ni tatizo la nchi, yani tupasue vichwa watu tuumize. Tuamue tu, tunaamua tu bungeni, jamani, hichi kitu kiwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Kwa tatizo liko wapi?
Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuonaga mama unavyochacharika na mambo yako, kampeni zako zile za mbio na kadhalika na kadhalika, na unafanikiwa sana. Naamini wewe mmoja ukiamua mama ukaungana na wanawake wengine kule bungeni, kwa sababu kila mikoa ina wabunge wake wa kike.
Na wabunge wake,
Yeah, tunalikomalia tunaweza.
Sio wa kike. Kwa nini wa kiume, kwa nini wasikomae?
Wote. Nimesema wa kike kwa sababu of course yes.
Usiwatenge wote. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Ndio maana hata tohara kwa wanawake inashindikana kwa sababu wanachua wanawake peke yake.
Tumevalia njugu. Oh wow.
Sasa ile
Jamani, nimekoma, mdomo koma.
wote
Wote. Nimerekebisha.
wote.
Wote tulivalie njuga kwa sababu hata nyie wanaume kila ombeni msijivae mnatembea vitovu. Huyu 45 asijivae ajivae kwa sababu ya hedhi.
Sasa
Ndio nyie mnazaliwa wanaume. Kwa hiyo ili swala lio la wote. Ombeni, thank you so much. Nimefurahi kuongea na wewe.
nashukuru sana. Na mimi pia nashukuru.
Una lingine la mwisho la kusema?
Sina la kusema, lakini nashukuru na naomba hichi kitu kiwe cha wote, kisiwe kiwe cha wote.
Linakuumiza eh?
Watu wanapata shida dadangu. Mimi nishaenda sehemu watu wanapata shida sana. Watu wanatengwa kwenye familia, wanakaa chini ya mibuyu yote kwa sababu ya hedhi. Yaani mtu dada akipata hedhi anaondolewa nyumbani. Kuna kitu mimi
Mila potofu sasa hizo.
anakuwa nini? Sijui Kiswahili tunahitaji, lakini kuna kitu zamani nilisoma kwenye vitabu oath, ni kama mtu anatengwa, yani kama vile laana, si ndio? Kwa hiyo anatolewa nyumbani, anakuwa laana fulani. Mpaka ile laana ikiisha ndo anarudishwa. Sasa mambo gani hayo?
Nilifanya mazungumzo, na pia tuko kwenye kampeni na TAMWA ya kuangalia jinsi ambavyo jamii inaondoa mitazamo hasi, namna wanavyomtazama mwanamke. Sasa kwenye hiyo kampeni nilibahatika kuzungumza na mmoja kati ya machifu tulionao Tanzania hapa, yeye akiwakilisha mkoa wa Morogoro. Akasema mama anapokuwa kwenye hedhi hakalii kiti wala amsogelei yeye chifu. Kwa hiyo hata kama hedhi imekukuta unataka kwenda kupeleka mambo yako kwa chifu, Unageuza pale pale mpaka utakapomaliza siku zako ndo unarudi kumuona.
Yes, unaona. Mpaka vyombo vya vyakula hutumii, unatengwa na vyombo vyako, unapewa chakula chako nini nini, unaona mambo gani sasa?
Utumii, yani unabaguliwa. Kwa kweli nimependa. Ombeni, I love you so much. Wifi yangu kapata mume. Kwanza ajambo.
Aja yuko poa, yuko poa.
Yuko poa. You know she's my favorite, eh?
Sawa, najua mnafahamiana na simu mnapigiana, najua sana.
Akapata baba. Yaani hadi raha.
Sawa.
Watoto kwa kike wewe hawapati tabu kabisa. Ongea na wanaume wenzio basi kwa kumalizia.
Wanaume wenzangu wote nafikiri cha msingi ni kuwasupport.
Yeah.
Hichi kitu ni sehemu yetu. Sio?
Kuna jambo lilizungumzwa siku moja, nilihudhuria kampeni ya hedhi salama pale kwa Msigani, wakina mama wakawa wanaomba kwamba wanaume walichukulia hili jambo kwa umakini na kutenga bajeti kabisa ya hedhi. Hata kama una mabinti 7, pambana utakavyojua huko na mke wako wa 8, ulete vitaulo vya nani nyumbani.
Yaani sijui mimi nakataa, sijui kwa nini natumia neno kuomba. Wanaombwa nini wanaume? Hichi kitu ni cha kwetu.
Sasa unajua si wanawake tunawabebisha, tunawaomba. Sasa mume wangu unataka, kuja hani.
Mbona kwani kila siku, bahati mbaya hujaolewa. Kwani kila siku hao wanaume si wanaacha hela za kula nyumbani?
Ayo.
Nasema kila siku wanaacha hela za kula nyumbani.
Ndio.
Kwa nini hicho kitu asijue cha? Mbona sukari wananunua?
Wow. Wow, I love you.
Kwa hiyo kitu weka tu tena.
Nimejikuta tu nakupenda. Ndio. You are my brother.
Haya, asante. Asante.
So kukupenda nini?
Asante.
You are my brother.
Amekusikia, anakusikia wewe.
Jamani wewe ni kakaangu, ngoja niweke sawa.
Asante. Haya, asante sana.
Asante Ombeni, nashukuru.
Nashukuru sana.
Huyu ni Ombeni Mbwambo, ni camera operator EATV, EA Radio, baba wa mabinti zake watatu na kijana mmoja Mungu kamjalia.
Asante sana.
Amezungumza vitu vya msingi sana. Jamani ni saa 5 kamili kwa mujibu wa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Mamamia, ongeza bando.